Katika masuala ya siasa ambapo serikali imetoa shilingi bilioni 62 katika sekta ya elimu ili kuhakikisha masomo hayatatiziki nchini, ikiwemo shilingi bilioni 10 za basari kupitia kwa NGCDF. Akizungumza katika eneo bunge la Teso Kusini katika kaunti ya Busia alipohudhuria maombi katika shule ya msingi ya Machakusi, Rais William Ruto ameonya walimu wakuu dhidi ya kuwafukuza wanafunzi kutokana na ukosefu wa karo, akisema kuwa serikali imeshughulikia gharama hiyo. Rais vilevile amefichua kuwa walimu 20,000 wa shule za msingi na upili wataajiriwa pamoja na walimu 2,000 wa taasisi za mafunzo anuwai.
Kuna viongozi wengine wa haya mashule wanaenda kule wanamwambia mzazi ati pesa ya serikali haijafika, wewe lipa. Sasa msikie kutoka kwangu, kwa sababu hawa watu watawachana na hiyo tabia mbaya ya kuuliza wazazi walipe pesa na ili hali serikali imetoa pesa. Hii Januari tumetoa bilioni 62 ya kusomesha watoto wetu wa Kenya. Shule ya primary school, pesa ya primary school, pesa ya secondary school, pesa ya TVET, pesa ya university, mpaka pesa ya basari ambayo wabunge watatumia kupatia bursaries watoto wetu.